On time.
Mtazamaji wa Benzi TV, asante sana kuendelea kutuamini, lakini pia nikusihi kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe ili kuwa kwanza kupata stori zetu na vitu vingi ambavyo tunakuwa tunakuletea. Leo tuko na Miss Tanga 2005 Chuchu Hans. Mimi namjua kama Majaden. Habari yako?
Nzuri, mambo mzima?
Safi tu mzima. Mtoto wa jambo kabisa.
Ajabu kabisa.
Mwisho kumwona alikuwa kwa sababu sasa hivi naona uko Tanga. Au yupo?
Hapana, yupo na baba yake na kama siku ya tano sijui.
Babake pia unawasiliana naye?
Kwa nini?
Mara ya mwisho kuwasiliana
Leo asubuhi.
naye? Sawa, tuachane habari hizo, tuzungumzie kuhusu Miss Tanga. Wewe ni nani kwenye Miss Tanga?
Ni mwandaji wa Miss Tanga.
Kabla ya Miss Tanga.
Ya kampuni yangu ya Chuchu Double Touch Entertainment ndio imeandaa tamasha la Miss Tanga.
Mtu akisikia Miss Tanga anasema da, kweli ni kitu kikubwa, kwa sababu tunafikiria imepotea kwa muda mrefu sana. Mtu anaweza kusema da, mtonyo wake ni mrefu sana. Vipi? Ili kuandaa Miss Tanga watakiwa uwe na mtonyo kiasi gani?
Bajeti ya kutosha. Siwezi ku count numbers, lakini ni bajeti ambayo itakuwa imeshiba kwa sababu ni mkoa alafu ni kitu kikubwa unajua. Kwa hiyo kinahitaji sana na ndio maana tunatafuta masponsor kwa wingi. Bado nakaribisha mpaka dakika za mwisho. Yaani hata sponsor akitokea leo, kesho event bado namkaribisha ili tuweze kulifanya ili iweze kuwa bora zaidi ya zile target ambazo nimetarget.
Miss Tanga imekuwa kimya kwa muda mrefu. Umekuja tena kivingine, umejipanga vipi?
Nimejipanga kwa sababu unajua mimi nimeshiriki 2005 na hii ni 2019, miaka mingi hapo imepita. Kwa hiyo kote ni katika kujiandaa. Sasa hivi mpaka imefikia sasa naona kabisa kwamba naweza kufanya hivyo. Kwa hiyo ni opportunity kurudisha fadhila nyumbani. Yes, kwa maandalizi yapo. Nawashukuru sana wakazi wa Tanga, asanteni sana kwa support. Wamenisupport sana sana sana. Mwitikio pia wa warembo wa Tanga, kuna warembo wazuri. Mimi mwenyewe unajua kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga lakini nakaa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa vile siji sikutani na warembo na nini, lakini nikategemea labda watakuwa ogopa mwitikio utakuwa ni mdogo, lakini warembo wako wengi mpaka nashindwa kuchuja mpaka leo.
Wanazengo, stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Zawadi kwenye issue nzima ya Mamisi. Tunajuzi kule Miss Mbeya imepewa pikipiki. Kwenye upande wa Zawadi umejipanga vipi?
Upande wa zawadi ni nzuri na ni surprise, na ndio maana naivuta ivuta kidogo niache kama ka wiki hivi kakibakia zawadi tuweze kuitangaza, lakini zawadi ni nzuri sana na kila mtu atapata haki yake. Yes, kwa proof kabisa. Kwa hiyo kuhusu zawadi hilo wasio na wasiwasi, zawadi nzuri ambayo itaweza kumkizi Miss na pia kumwandaa kwa kwenda kanda, kwa sababu akitoka Miss Tanga anaingia Miss Northern Zone ambayo ni kanda kaskazini. Baada hapo anaingia Miss Tanzania. Kwa hiyo zawadi ni nzuri ambayo itaweza pia kumsupport yeye kwa nafasi moja au nyingine ya kuweza kujiandaa kwa kanda.
Ni changamoto gani ambazo umezipitia mpaka sasa hivi katika maandalizi ya Miss Tanga?
Changamoto zipo nyingi sana sana sana. Na mimi ndo mara kwanza kuandaa unajua. Kwa hiyo nilitegemea pia hilo. La changamoto kubwa sana ni wadhamini kujitokeza kwa wingi. Yaani kwa sababu issue hii inahitaji sana wadhamini ili tuweze kuiboresha vile unajua unaifikiria picha fulani hivi. Kwa hiyo lazima ili iweze kuwa vile unavyofikiria, lazima ifanyaje wadhamini wajitokeze ili waweze kusupport kwa nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo changamoto waliokuwa nao wadhamini.
Waandaaji wengi sana wa mamisi huwa wanakuwa karibu na mamisi kipindi ambacho ndio wana shida na kutafuta mamisi, lakini baada ya hapo huwa wanawaacha, wanatelekeza. Wewe umejipanga vipi kwenye hili?
Mimi nia yangu kabisa kwanza ni kuinua vipaji, kwa sababu mimi nilichukua taji la Miss Talent Tanzania 2005 na tangia hapo nilisema kwamba sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo nimeanza na msanii, watu wakawa wana surprise. Chuchu imekuwaje tena ametoka kwenye movie ameingia na amekuwa manager wa msanii. Nia yangu tu ni kumsupport yule mtu afikishe ndoto zake kwa kadri vile mimi naweza kumsaidia. Siwezi sijafika kule, lakini hapo nilipo naweza kumsupport kwa nafasi moja au nyingine. Kwa hiyo unaona kama hivyo nimemanage msanii, sasa hivi naandaa Miss Tanga na pia ni na wasanii ambao wanaigiza. Kwa hiyo pale naamini kabisa katika yale mamisi patakuwa kuna waigizaji, kuna waimbaji, kuna nini. Kwa hiyo tutasapotiana kwa nafasi moja au nyingine, na pia ni opportunity ya wao kujulikana kwa sababu kuna taji pia la talent. Yes, kwa hiyo wataonyesha kipaji chake, basi watu watajitokeza, na nao pia watu wajitokeza waweze kuwasupport, kuwashika mkono. Mimi nitawashika na wao nahitaji washike zaidi.
Chuchu, tutegemee nini baada ya Miss Tanga?
Mimi huwa nina surprise. Unajua kuona nimetoka kidogo, nimetoka ku brand runs. Umeelewa? Meneja wake kwenye nyimbo yake kuiachia, nimekaa sijapumzika vizuri, imekuja Miss Tanga. Kwa hiyo sitapumzika vizuri itakuja kitu kingine. Hivyo yani wategemee mengi sana kwa sababu nilipotea kidogo, nilikuwa nalea na sasa hivi mtoto ameshakuwa. Kwa hiyo nitakuja kitu tofauti tofauti. Lakini nia nahitaji support pia kwenye kila jambo ambalo nafanya, na nia ni kuinua vipaji.
La mwisho la kuambia wakazi ya Tanga kuhusiana na Miss Tanga.
Nawashukuru tena kwa asanteni sana kwa support, na naomba pia mjitokeze kwa wingi, wanunue ticket. Yes, waje waone, yani support yao, bila wao mimi siwezi kufanya chochote, kwa sababu kama naandaa event hawatokuja, inamaanisha mimi pia sitoweza kufanya chochote, sitoweza kupata support au sitoweza kufurahia. Kwa hiyo naomba ni sana support, mwalikane. Ni tarehe 6 mwezi wa 7 itakuwa Tanga Beach. Tiketi zitatangazwa, zipo sehemu zote, kuna Mkwabi, kuna Aisha Decorations zitakuwepo, kuna Monica Wedding, kwa center zote ambazo tutazitangaza zitakuwa zinaruka nadhani kwenye maradio, kwenye mitandao. Naomba sana support kwa watu wa Dar, kuna Lini Barbecue, kuna Dira Food Point ambayo pale kwenye Dira TV. Kwa hiyo naomba kila mtu anunue tiketi yake kuanzia muda wowote, kuanzia sasa tiketi zitapatikana.
Asante sana.
Haya.
Tarehe 6 mwezi wa 7 usikose Miss Tanga imerudi tena kivingine. Chuchu Hans ndio ametuandalia tu wa Tanga. Mimi naitwa Welbaisa, lakini nikusii usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele ambayo unaiona ili kuwa kwanza kupata stori zetu na vitu vingi ambavyo tunakuwa tunakuletea.
On Time ya Benzi TV.